Mitano ameongea mara hii mara moja tu kafanikiwa. Kwa hiyo kama kafanikiwa, ni wakati sahihi wa kwenda kujifunza, ili ujue hilo namna gani tunajifunza kwa Yanga. Yanga ana bodi moja, Simba ana bodi nne wa kaskazini ambao ni Lindi. Kakaa pale muda wa mula miaka 5, alienda mama imara. Simba tunafeli kwa sababu tuna bodi zaidi ya 4. Wote wanashauriana nini? Na ni bodi wenyewe wa 4 ni hao, ni wale wale tu wanazungukana. Kwa hiyo utakuta huyu ana bodi zaidi ya 2, huyu ana bodi zaidi ya 3. Kwa hiyo tunajiuliza hizi bodi faida yake ni nini? Au kinachojadiliwa cha maana ya nini? Kwa sababu kipindi cha usajili baada ya kwenda ni mnafiki. Mangungu mimi namjua tangia 2010 alikuwa mbunge wangu sababu ya msingi. Kwa hiyo mimi nafikiri sisi tunangoja kuokota makapi ya mwisho na wenzetu ndio wanasajili. Kwa hivyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kweli kipindi cha usajili, lakini kwa Simba ni kipindi cha kuokota. Kwa sababu gani? Kimefika kipindi cha usajili, lazima timu zote ziende zikasajili, na wachezaji wazuri wanapatikana baada tu ya msimu kuisha, watu ndio wanaingia sokoni. Ukiona mchezaji anasajiliwa baada ya dirisha la usajili kasoro siku 2, ujue mchezaji wa maokoto. Wachezaji wote huwa wanasajiliwa mwanzoni. Kwa nini wanasajiliwa mwanzoni? Ina maana performance zinaonekana na unajua target yangu mimi ni mchezaji fulani. Lakini ukisubiri karibu na dirisha kufungwa, maana yake unataka kwenda kuchukua mabaki ambayo yameachwa na wenzio. Kwa hiyo klabu ya Simba naona kama tunasubiri kwenda kuokota mabaki baada ya kusajili wachezaji.
Bana, umezungumza kwamba unaenda kuokota makapi, kwamba huku upande wa pili wanazidi kuvunja mikataba timu za watu, na wamezungumzia kwamba jana Ali Kamwe alizungumzia kwamba wameshavunja zaidi ya wachezaji watano upande wa pili, na wamezungumzia mahasimu wenu Young Africans. Je, huenda tukamkosa Elia Mpanzu akatumikia upande wa pili, na Shabalala akatumikia upande wa pili, na Shomari Kapombe akatumikia upande wa pili? Ndio sasa Simba inaenda kuteketea moja kwa moja.
Binafsi mchezaji pekee ambaye naweza nikasema akiondoka roho yangu itauma ni Elie Mpanzu, kwa sababu ni mchezaji mpya ambaye amekuja muda wa karibuni. Lakini hao wachezaji wawili ambao wamewataja, Shomari Kapombe na Mohamed Hussein, mimi naona ni wakati sahihi wa kutupisha, kwa sababu hata wenzetu Yanga walipovunja timu yao waliamua kufukuza wachezaji ambao wamekaa muda mrefu, kwa sababu timu kana wachezaji wa muda mrefu, hususan wachezaji wa Kiafrika huwa wanakuwa na mazoea na timu. Kwa hiyo ile kitendo cha kuzoea timu inakuwa yani mambo mengine yanakuwa hayaendi kwa usahihi. Lakini pia tumejaribu kutafuta wabadala wa Shabalala na Kapombe ndani ya miaka 10, lakini bado wameshindwa kupatikana. Wanashindaje kupatikana? Na maana wanapokuja kocha anawapanga wale wale wapange wa kigeni. Mimi naamini Nouma alikuwa mbadala sahihi wa Shabalala, lakini hakupata muda zaidi wa kutosha, na ndio maana aliaga kuondoka. Kwa hiyo mimi naamini kuondoka kwao ndo Simba kupata wachezaji wapya wa kwenda kupanga kwenye namba zile, kwa sababu watakapokuwepo ina maana sisi tutawaona wale watakaye kuja, itabidi nao waanze kupambana upya. Lakini hata pia tulishawahi kumuona John Bocco, watu walisema John Bocco hatapatikana kama John Bocco. Mimi naamini John Bocco amepatikana na ndio maana tunacheza. Lakini tukiendelea kusalia na wachezaji ambao tunaamini waweze kupata wachezaji wengine, hiyo hatuwezi kusajili. Na usajili wowote siku zote jua kwamba kwako wataondoka, na ndio maana wao wanaenda kuchukua wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi tunaamini kama Simba wachezaji kama hawa wataondoka, na sio hao tu, yoyote ambaye anajisikia kuondoka ndani ya Simba aondoke, isipokuwa viongozi wetu wasajili wachezaji sahihi, na wala si wakati wa kwenda kukaa bodi, kwa sababu kuna vitu vya msingi sisi kama mashabiki wa Simba tunajiuliza. Kwa nini tunajiuliza? Ndani ya klabu ya Simba ina bodi zaidi ya 4. Kama kumbukumbu yangu itakuwa imekaa vizuri, kuna bodi ya Mangungu, kuna bodi ya Tajiri Mohamed Dewji, kuna bodi ya usajili na kuna bodi ya ushauri. Kwa hiyo tunajiuliza hizi bodi zina faida gani kwenye klabu ya Simba? Lakini pia tunajiuliza pia kwa sababu timu zote duniani haziwezi kuwa na bodi 4. Bodi imezidi sana moja, ndio watu wanakaa wanaenda kukaa vikao vya kujadiliana na kuanza kuwafukuza watu ambao wamesajili. Tunajiuliza hivi vitu vinakuaje? Kwa hiyo ndio maana wanachama na mashabiki wa Simba sasa hizi wako kwenye malalamiko zaidi baada ya kusikiliza zile tetesi za usajili, kwa sababu wanajua kinachokwenda kuendelea ni kibovu zaidi, wenda kwa ile maneje msimu uliopita. Hakunaga klabu kama hiyo. Mimi ndo kwanza naanza kuiona klabu ya Simba, na ndio maana watu wengi huwa wanalia. Lakini jambo la pili ambacho sisi tunalia nacho, mwishoni mwa msimu tulionyesha baadhi ya viongozi kuto kuwahitaji, unanielewa? Lakini bado tunaona wanaendelea kusalia ndani ya klabu, na wakati huo kinachotupa sisi wasiwasi, kwa nini wanaendelea kusalia na wakati sisi ndio tuliowachagua na tuliwaambia kwamba hatuwahitaji. Lakini pia bado tunajiuliza kwamba mwenyekiti wetu alisema kama anahitaji kuulizwa aende akaulizwe maswali. Sasa mimi kupitia media zenu namuuliza maswali matatu ya muhimu. Swali la kwanza, kwa nini uchaguzi wa matawi na uchaguzi wa wilaya na mkoa tangia umefanyika 2009 haujafanyika mpaka leo? Swali la kwanza hilo. Swali la pili, kwa nini klabu ya Simba haikati kadi ya wanachama? Kwa sababu gani? Kama mimi shabiki la CAF nahitaji kadi ya mwanachama kwa sababu ya kushangilia klabu yangu ya Simba, nahitaji kuichangia klabu yangu ya Simba, naichangiaje? Lazima niwe na kadi ya mwanachama niweze kuichangia klabu yangu ya Simba. Lakini pia kwa nini Wanaendelea kutumia mfumo wa zamani na wakati tulishakubaliana kwenye mabadiliko. Lazima klabu ya Simba ifanye mabadiliko. Tunafanyaje mabadiliko? Lazima tukubaliane kwa pamoja kwenda kufanya nini? Mabadiliko. Lakini pia watu wanasema kwa nini tunakuja kusema baada ya kufungwa? Siku zote hata mwanao nyumbani unaweza kukuta ana makosa zaidi ya manne ukaamua kumsamehe, lakini siku akikukosea kubwa zaidi unamjumulisha na yale makosa manne unampa adhabu. Na ndio maana sisi tunatoa adhabu kwa viongozi wetu kujumulisha na makosa yao wanafanyaje yanayofanya. Lakini pia tunajiuliza bado kwa sababu gani watu, unajua watu wanaweza kujiuliza kwa nini hawakati kadi ya wanachama? Hawakati kadi ya wanachama kwa sababu waliokuwa ndani ya uongozi wa Simba asilimia kubwa ni wapigaji. Watu wote wapigaji huwa hawaruhusu watu wengine kuja kufanya kazi. Lengo lao wabakiwe na wanachama wa zamani ambao ni wazee. Kazi ya wazee wakienda kwenye mikutano mikuu, hata leo Mangungu akiita mkutano, atakayejaa kwenye mkutano ni wazee. Sifa ya mzee ukimpa wali na soda, uwaga anashiba. Akisha shiba anakuwa cha kuongea hana. Kwa hiyo Mangungu na wenzie wanaongea, wakishamaliza wanawaamsha wale wazee, wanaikitia tu ndio. Wanaweza kuikitia hata kitu ambacho jamanyeje hawajakisikia. Na ndio maana wanachama tunalia, tunahitaji kwenda kufanya nini? Kazi vijana. Lakini pia tunaona ile competent mzima ya Simba haina kijana hata huyu hata mmoja zaidi ya Ahmed Ally na wafanyakazi hawa media, lakini waliokuwa ndani hata mmoja kijana hamna. Na maana pale akili chanya hamna, zipo bado zile zile akili za nini za kizamani miaka 90. Lazima tuongeze akili mpya watoto wa 2000 waende wakafanye kazi. Lakini pia tunahitaji kuona sasa mabadiliko ambayo atakwenda kutengeneza msingi wa nini wa klabu. Kwa hiyo hawa wanachokifanya, kwa nini wanazuia? Ndio maana unakuta hawa wanazuia ili kutengeneza mazingira yao, na ndio maana siku zote tunasema, na hata tajiri Mohamed Dewji bado anatukosea vile vile, babu yangu, lakini mimi siwezi kukubali zaidi ya watu milioni 50 wanateseka kwa sababu eti mimi ya ubabu. Huo ubabu utakufa na tutasema ukweli hadi tufe. Tajiri Mohamed Dewji alituambia kwamba wanaozuia upatikanaji wa katiba mpya atajitokeza hadharani kuja kusema na kutuambia nani anakwamisha upatikanaji wa katiba mpya, lakini mpaka sasa hivi tuna zaidi ya miaka mitatu hata mara moja hajakuja kututokeza. Maana yake ni nini? Tafsiri yake yeye mwenyewe ndio anayekwamisha nini mkataba na mabadiliko ya katiba mpya. Kama yeye ndio anakwamisha, basi tunaomba hata yeye atupishe. Kwa hiyo aungane na mwenzie Mangungu waondoke. Kwa hiyo maana lao ni moja, wanajua, isipokuwa yeye akishaona kwamba wenzake wanakwenda kujitetea, yeye anatafutaga namna ya kujitetea, na mashabiki wa Simba basi huwa tunakubali. Kwa nini tunakubali? Tusiwe tunakubali vitu ambavyo havina msingi. Hivi vitu havina msingi kwa sababu hata nyinyi wenyewe mashabiki mnaona. Mangungu alituahidi kipindi chake cha ugombea, alisema ataifunga Yanga. Hii sio mada kubwa sana kwa sababu Yanga ni timu ya mpira na inaweza kumfunga Simba muda wowote. Alituletea Lobi Manzoki kipindi chake cha kampeni. Manzoki aliyayuka. Lakini pia bado alituletea Florent Ibenge, alituambia msimu unaofuata atamsajili Simba. Lakini bado akawa anazunguka kina Juma Mgunda mpaka leo anakuja Fadu kocha mpya ambaye ni kocha bora kwa sasa hizi. Lakini hii yote inakuja kwa sababu gani? Na maana anatuona mashabiki wa Simba tumejiorganize kuwa kama mambumbu fulani, yani tunapelekeshwa, hatujielewi, hatujitambui. Na ndio maana hata sasa hizi kuna baadhi ya mashabiki ambao wanajielewa, wanakwenda doubt moja kwa moja kuwaambia viongozi nyinyi ondokeni, ikiwemo Tundamani. Lakini kuna mashabiki wengine hao hao wa Simba wanajikuta ni maarufu, bado wanazunguka nyuma ya panzia kwa kina Mangungu na kina Mohamed Dewji kwa ajili ya kwenda kuchukua bukubuku na kuanza kuwasifia kwamba hao wanafanya vizuri. Hiko unachofanya vizuri sio chema. Na mimi ninaamini tumeona post ya Tundamani akisema kwamba anahitaji kukata kibali kwa ajili ya maandamano kwenda kuiokoa klabu ya Simba. Tulikuwa tunatamani Tundamani hata leo hii asubuhi au siku yoyote atangaze kwamba bwana, tayari kile kibali nimekipata, kama nimekipata tunaanzia wapi paredi ya maandamano. Lakini pia kabla hatujaenda kuandamana, huwa mimi natumia mambo ya msingi kwa sababu ninafahamu misingi ya uandamanaji ukoje. Kila anayekwenda kwenye maandamano hana lengo la amani, kuna wengine hawana lengo la amani. Kwa hiyo kabla hatujapelekea kwenye maandamano, nilichokuwa naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliangalie hili kwa kina, kwa sababu tutakapotangaza maandamano tutaonekana tunakwenda kuvunja amani. Kwa hiyo kabla hatujatengeneza mazingira ya kwenda kuvunja amani, lazima waangalie namna ya kutusaidia sisi kabla hatujafika kwenye hali ya hatari, kwa sababu kwenda kuandamana, kila anayekwenda kuandamana, kila mmoja ana fikra zake tofauti. Mwingine ataenda kuiba, mwingine atakwenda kufanya hivi, mwisho wa siku yale atakuwa sio maandamano tena, atakuwa vurugu. Kwa kabla haijaletwa vurugu ya klabu ya Simba, tunataka serikali itusaidie kwa watu hao hatuwahitaji. Mangungu hana hoja yoyote ya kuitetea Simba kwa sababu yeye anasema waliomchagua ni wanachama, na ndio wanachama hao hao ambao hawamtaki nani? Mangungu. Kwa hiyo sisi vitu vya msingi ambavyo tunaviona ni hivi katika harakati za usajili, lakini katika harakati za usajili mimi sidhani kama Simba tutakuwa na jambo jipya ambalo linaweza kutufurahisha sisi mashabiki.
Kwa maana dhahiri shairi sasa mnajiunga na upande wa Young Africans kwamba mtajifunza kwa Young Africans katiba mpya, jinsi wameonyesha klabu yao inaonekana bora zaidi. Kwa sasa nyinyi mmekubali sasa hivi kwamba Young Africans ni best kwenye Management yao?
Mimi naamini ni wakati sahihi. Kwa sababu gani? Kujifunza kwa binadamu mwenzio sio kosa. Na kujifunza kwa Yanga sio kosa. Kwa sababu gani? Yanga walijifunza kupitia Simba namna gani anataka kuandaa mabadiliko. Lakini Simba tulichelewa kuandaa namna mabadiliko. Tuliingia wakati huo tuna tamaa za njaa. Unajua Simba tulienda kuandaa mabadiliko tukiwa na njaa. Bahati mbaya tukaja kupata tajiri ambaye yeye anajali ni msingi wake. Na ndio waga naamini kauli ya wazee wangu wanasemaga hakuna muhindi ambaye anajua mpira. Hii kauli inatakiwa ieleweke. Hakunaga muhindi anayejua nini? Anajua mpira. Kazi ya muhindi ni kulima mbaazi, kwenda kununua mbaazi, kununua mikonge na biashara zingine, sio biashara za mpira. Biashara za mpira huaga hazina faida, zina hasara. Kwa hiyo Mohamed Dewji hakutaka kukubali kwamba biashara ya mpira ina hasara, yeye akubali kuwa kufanya kwa sababu biashara nyingine. Biashara za mpira zinawezwa na nani? Na Mwarabu. Mwarabu yuko wapi? Yuko Yanga, na ndio maana alikubali mabadiliko yakabadilika ili kusimamia msingi ya nini? Ya kimpira. Huyu wako tu sisi muhindi kwa sababu anajua mpira kama mbaazi, na ndio maana anashindwa nini? Kusimamia misingi ya nini? Ya mpira. Kwa sababu gani? Sisi tulikuwa wa kwanza ndani ya miaka 7 iliyopita kuandaa katiba mpya, mabadiliko kwa ajili ya kwenda kuboresha uwekezaji na wawekezaji wengine waweze kuja. Lakini Yanga alikuja kuandaa ndani ya miaka 4 na akafanikiwa. Japokuwa hajamaliza, yuko robo, lakini mwenzetu ndio kujifunza kwa Yanga. Yaani Simba ana bodi 4. Yaani ndani ya timu yake ana bodi 4, na maana hao wote wapigaji. Yanga ana bodi moja, na hata usajili hakuna.